Nafikiri hawa ni wale wapinga maendeleo ya klabu yetu, kwa sababu sitaki niongee kwa haraka haraka kwa sababu akili yangu haijatulia vizuri, ila nataka tu niseme kitu kimoja kwamba kuna hizi tabia zipo miaka yote. Wapinzani kama hao wapo, tumekuwa tukikabiliana nao kila inapoitwa leo. Kila tunapokusudia kufanya jambo la maendeleo, kwa wanainuka watu ambao wanahakikisha wanafisha yale maono ya viongozi. Kwa sababu hii kitu hata last time nafikiri tuliwahi kuzungumza kwamba kuna watu wanajaribu kuhusisha huu mchakato na siasa za mpira na siasa za uchaguzi, kwamba watu wao wanadai kwa nini engineer au kwa nini GSM amekuja sasa wakati tunaenda kwenye uchaguzi. Hii ilikuwa ni program na ilikuwa ni program endelevu. Nafikiri niliwahi kuzungumza siku moja na wewe nikakwambia hivi kwamba watu wasije wakafikiri labda pengine kwamba kujenga uwanja ni sawasawa na uyoga tunapoota pale papo, kesho asubuhi unaamka unakuta kichuguu, kesho kutwa unavuna. Hapana, haiko hivyo. Ule ni mchakato. Sasa kwa sababu umekuja kuangukia siku kama hizi, mimi siwezi kuwaona kama ni watu ambao wanawaza sawasawa katika kimitazamo yao. Kwa mfano, niliwahi kukuuliza katika hili jambo nikakwambia hivi kwamba hivi kwa mfano hata kama hakuna uchaguzi, sawa, hata kama hakuna uchaguzi, hata kama wanasema ni kampeni, hata kama kampeni zipo ndio, hivi ni nani ambaye anaweza akashindana na uongozi ulioko madarakani kwa sasa alafu akapata matokeo? Nikasema hivi kwamba hivi nani anaweza akashindana na engineer kwenye nafasi ya urais kwa sasa, hata kama hakuna huo mchakato wowote, akasimama akasema pale nataka akachukue cheo cha engineer, atatupa sababu gani kama wana Yanga? Kwa sababu engineer anajitosheleza katika kila hatua, katika kila maeneo. Sio kwamba labda tunamzungumzia kwa sifa, hapana, tunamzungumzia kwa hali halisi jinsi ilivyo ya klabu yetu. Kwanza kabisa ameleta utulivu ndani ya klabu. Jambo la pili, performance ya timu yetu iko vizuri. Toka ameingia madarakani Simba hajawahi kufua dafu akishinda maana yake Simba ka draw. Na moja ya vitu ambavyo huwa tunaviombea kwamba tumfunge mpinzani wetu, tumemfunga. Na ndani ya miaka hii mitano tumemfunga goli 5 Simba. Tuachane mambo ya uwanja, tuseme tu huyo mwingine aje asimame na engineer atupe sababu ni wapi engineer kafeli. Na ndio maana mimi nikasema kwamba hata kama watajaribu kuhusisha katika siasa za mpira za uchaguzi, tuondoe zile siasa za mpira za uchaguzi zile, tuziondoe, tuende kwenye reality kwamba ehe, sawa, wewe unataka kusema kwamba unaenda kugombea ile nafasi, tupe sababu za kugombea. Anaweza kaelezea atafanya hivi, atafanya hivi, atafanya hivi, lakini ukiingia kwenye uhalisia, engineer ana 500% kama sio 1000 za kuchukua uchaguzi, kwa sababu hakuna mwanachama wa Yanga mwenye akili timamu ambaye ataweza kusema kwamba engineer hajafanya kitu. Atakuwa ni mtu ambaye amekosa fadhila tu. Na ndio maana soka naambia tena, kwa hiyo ni miaka ni mitano tena, nikakwambia yes, mitano tena kwa engineer na timu yake yote. Na ninatamani huu uongozi ili uweze kurudi madarakani, ili uweze kutimiza haya malengo. Natamani huu uongozi urudi wote madarakani ili uweze kutimiza yale ambayo walikuwa wameendelea nayo. Kwa nini? Swala uwanja ni mchakato brother. Sio kitu cha kuamka asubuhi na kuanza kuongea tu, from nowhere unaongea tu unaona kama kitu rahisi. Wewe ni mchakato, na mchakato ulianza toka walipoingia madarakani. Kwa hiyo imekuwa endelevu, imekuja kuangukia sasa hivi. Watu wamepata sababu ya kusema kwamba hizo ni kampeni. Yes, zinaweza nikawa ni kampeni, tumpe atimize malengo yake.
Hoja ya hawa ambao wanazungumza wanaamini kwamba kwa nini uongozi ulitoka hadharani na kuzungumza kwamba tayari umesaini mkataba wakati bado taratibu hazijakamilika?
Kitu gani kinachoendelea pale uwanjani pale? Kwenye uwanja wetu, nini kinachoendelea pale?
Kwa mujibu wa ripoti kutoka pale kwa uongozi chini ya Engineer Hersi Said kwamba wanachama ndio wanapaswa sasa kuridhia ardhi iende kwenye mfumo wa kampuni. Kwa hiyo kwenye mkutano mkuu wa wanachama ndio ambao wao wana haki sasa kukubali au la.
Tarehe 2 tuna mkutano.
Ndio.
Hakuna mwanachama atakayeweza kwenda kukataa hiyo kitu. Na kueleza ukweli.
Sasa wengi
Wataingia kwa miguu yote.
wanahoji kwamba kwa nini hayo, yani kwa nini walitangaza kwamba mambo safi?
Sio wengi bwana, hao ni watu baadhi. Nisikilize ndugu mtangazaji, nisikilize. Mimi sitaki kuongea vitu ambavyo tukapoteza muda katika vitu ambavyo sio vya maana. Tunazungumza vitu vya msingi. Hakuna mwanachama wa Yanga ambaye anaweza akasimama akapingana na uongozi wetu. Hamna. Ila hawa wachache wale wenye akili finyu na ambao siku zote tumekuwa tukipambana nao wanapinga maendeleo ya klabu yetu. Hao ndio wanajifanya alafu waonekane kama ni wengi. Utakuta wawili au mmoja tu. Niyo nakueleza ukweli. Lakini utakuta tarehe 2 kuna mkutano pale. Kama sijakosea tarehe 2 kuna mkutano wa wanachama. Utasikia kitakachoenda kutokea pale. Hakuna mwanachama wa Yanga mwenye akili timamu, hasa wa vijana wa kizazi hiki kipya, watakubaliana na akili za hao wajinga. Mimi nawaita ni watu, sorry, nimetumia kauli ngumu kidogo, za hao watu ambao wanajiona hao wana akili kupita wengine, wa kuzuia mchakato usiendelee. Brother, Yanga tuko serious na swala la uwanja na tunataka kujenga uwanja. Sisi hatununui mabasi, mabasi yapo, tutanunua hata kesho, tutaamua basi itakuja. Lakini tunachokiangalia ni kitu kimoja, tunajenga uwanja. Ndio maana nilikwambia mimi nitakuwa mtu wa kwanza katika kuhakikisha kwamba na viongozi wangu wanatimiza haya maono walionayo. Nitashirikiana nao na nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kwamba Yanga hawajengi uwanja. Mimi nitakuwa mtu wa mwisho, ila nachoamini kwa sasa, Yanga tunajenga uwanja. Kwa hiyo watu wache kwanza na propaganda zao za kufedhehesha kile ambalo linaendelea, kuwakatisha tamaa viongozi wetu. Nachowaombea Mungu viongozi wangu wabaki na focus ile ile ya kujenga uwanja, wasiangalie nani anasema nini. Tushavuka kwenye hiyo level. Hayo mambo mengine tuwaachie hao upande wa pili, lakini sisi tu focus na jambo linaloitwa uwanja, tujenge uwanja wetu. Ndio kitu ambacho mimi naangalia, na hakuna njia nyingine ya kuweza kufanya kama sio kuwapitisha kina Engineer Hersi. Hata kampeni mimi nitawapigia ili waweze kutimiza yale ambayo wanakusudia kuyafanya ndani ya klabu yetu.
Lakini hauoni kana kwamba wana hoja ya msingi?
Hawana hoja ya msingi bana. Wao wamefanya nini mpaka wanakuja kupinga? Miaka mingapi tunazungumzia swala uwanja? Zaidi ya miaka 80 watu wanazungumzia kuhusu swala uwanja. Hao at least wameonyesha hata nuru, tunaona mwanga mbele. Wao wanatuletea kitu gani sasa? Wanataka kuturudisha kule kule.
Sasa hauoni kana kwamba
Na wana bahati mimi sipo kwenye nafasi ya uongozi. Ningekuwa kwenye nafasi ya uongozi ningeweza kuwanyoosha sawa sawa. Kwa sababu ni watu ambao kila siku wao hawana jema na klabu yetu. Ukiwauliza wao wanasaidia nini, hawana msaada wowote, ni upigaji tu. Na hao wanapiga kelele ili waweze kupewa nafasi ya kusimamia kule kwenye uwanja wetu ili wapige pesa. Na kuambiaje, injinia abaki vile vile alivyokusudia na asonge mbele, sisi tuko nyuma yake. Yes, tuko nyuma yake. Na hata vyombo vya habari navyo viangalie. Visifikiri labda tunaweza kututoa kwenye mchezo katika hili jambo hili. Baba, tumeungana, tumeshikamana, vijana wote tumeungana kwa ajili ya kuweza kuungana uongozi wetu, tujenge uwanja wetu.
Kwa hiyo hawa ambao
Yaani sisi focus yetu tunachoangalia ni uwanja. Hao wengine watupishe tu, kwa sababu wanapiga kelele wapate nafasi za uongozi. Na kuambiaje, engineer na uongozi wake kama watafanya huo uzembe wa kuwaweka hao watu wanaopiga kelele, waache wapige kelele, watanyamaza. Mchana wataongea, usiku wataongea, ukifanya jema wataongea, ukifanya baya wataongea. Kwa hiyo waache waendelee kuongea. Sisi focus na swala la uwanja, full stop.
sasa, lakini kuna haja pia kuwasikiliza hawa ambao wanaozungumza
Ndio unawasikiliza wanazungumza nini brother? Yaani wewe mtu unaenda kupoteza muda kumsikiliza mtu ambaye anafedhehesha maendeleo yako. Kwa nini huyo? Leo Mr. Saidi upo kazini, mtu anakufelisha, anakuwa wewe unataka kununua gari labda kukuwaisha kazini kila siku kufanya mambo yako aweze kwenda. Anakuambia usinunue gari bwana, nunua hata baiskeli utembee kwa miguu tu. Kwani nini bwana? Usinunue gari wakati wewe umefocus vitu vikubwa. Huyo mtu unamsikiliza kwa kazi gani? Hata kwenye urafiki unamdelete, unamtoa kabisa, hana maana. Weka pending, unasonga mbele kwa sababu unachoangalia kwamba nikinunua gari itanirahisishia 1 2 3, nitoka nyumbani kwa wakati, nitafika ofisini kwa wakati. Yaani kwamba usinunue gari, nunua baiskeli. Ni baiskeli na gari, kuna baiskeli na kutembea kwa miguu kuna tofauti gani? Kwa unachoangalia kwamba sasa hivi viongozi wetu, narudia lile lile neno kwamba wa focus na hiki ambacho kiko mbele yetu. Tujenge uwanja, na uwanja pale unajengwa brother. Wewe umepita pale hivi karibuni ukaona?
vifusi.
Umeviona vifusi, sasa utegemea tufanye nini?
Lazima kifusi kiwekwe pale, kishindiliwe, kikae kwa muda fulani. After there tunasimamisha uwanja pale. Watu hawapendi tu maendeleo, yaani ni watu tu ambao ni wavivu wa kufikiri kwamba nini kinachotakiwa. Kila kitu kinakwenda kwa hatua, step by step, step by step, ili kuweza kufikia kusudi. Huwezi kumzaa mtoto leo akazaliwa akaanza kukimbia na kuvuka barabara, ni kitu ambacho hakiwezekani. Ataanza kujishika kukaa, ataanza kusimamia vile vyombo, ataanza kuzunguka na vyombo, ataanza kutembea, baadaye lakini wao wanataka leo kifanyike leo na leo leo. Tunafanya vitu vya kinanii sasa, vitu visivyokuwa na tija. Sasa sisi tumefocus na swala la maendeleo ya klabu yetu, na klabu yetu ina program, kuna hatua ambazo zinakwenda, na mpaka sasa tumepiga hatua. Ndio maana sasa hivi Yanga imekuwa kimbilio la kila mtu, kila mtu anakuja kujifunza pale. Vilabu tofauti tofauti vya Afrika watu wanakuja kujifunza pale nini, namna gani ya kujenga klabu ambayo itakuwa strong. Sasa leo from nowhere anainuka tu mtu tu katoka huko kwake huko, sio Masaini sio wapi huko, katoka huko ndani kakao, anakumbuka tu kama uwanja sina nini, ni kampeni. Ndio ni kampeni. Haya, wewe unatakaje? Sawa, tuseme ni kampeni. Wewe unasemaje?
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.